Washtakiwa 20 ikiwemo raia wanne wa kigeni kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha na kusomewa mashtaka 195 yakihusisha kesi ya kuongoza genge la uhalifu pamoja na uhujumu uchumi, matumizi ya vifaa vya kielektroniki yani sim box kwa kuingilia mfumo wa mawasiliano. Katika kesi ya kwanza mshtakiwa ni Onesmo Kamola mwenye umri wa miaka 33 na wenzake 10 wamesomewa mashtaka 75, na kesi ya pili ni mshtakiwa Noel Morjoi mwenye umri wa miaka 24 na wenzake 9 ambapo wamefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa mashtaka 125. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Regina Oya, wakili wa serikali Nurat Manja amedai kwamba katika kesi ya kwanza washtakiwa wametenda kosa hilo Mei 27 hadi Oktoba 2024 eneo la Kisongo, Longido, Arusha, ambapo waliunganisha vifaa vya kielektroniki vya mawasiliano pasipokuwa na leseni kinyume na sheria na kusababisha mamlaka ya TCRA kukosa kodi. Manja alidai washtakiwa hao waliendesha genge la uhalifu na kuisababishia hasara serikali na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ya zaidi ya shilingi milioni 40. Katika kesi ya pili, Manja alidai washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 120 ikiwemo pamoja na shtaka la kuongoza genge la uhalifu ambao wameisababishia hasara serikali ya shilingi zaidi ya milioni 150 kupitia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, ikiwa pamoja na utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Hakimu mkazi Regina Oya amefafanua mahakamani hapo kwamba mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo na kuahirisha shauri hilo hadi Novemba 14 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena, ambapo baadhi ya watuhumiwa walikidhi vigezo vya dhamana na wengine wakiwemo raia wa kigeni walirejeshwa rumande kutokana na makosa yao kutokuwa na dhamana na upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, langu jina ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.